Wanasema Mutale apata majeraha akiwa Zambia, arejea da. Taarifa ikiwa inasema hivyo, ambapo tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha ni Zambia, yes, Chipolopolo.
Zambia. Chipolopolo.
Lakini mambo yamekuwa sio mambo. Hivi kwenye kuumia umia hapa Faraji, mbona kama Mutale naona rate ya majeraha imekuwa ni nyingi kwenye klabu ya soka ya Simba. Of course sio nyingi kwa kiwango hicho, lakini kwa muda ambao amekaa takriban ameshaumia kama mara mbili nadhani, na maana anaumia anarudi anaumia tena. Inaweza ikawa inapelekewa na nini, au pengine ni mazoezi, au kuna ile kitu mnasemaga pia mchezaji mtu ukisogea anapo, ila huyu ni kijana mdogo eh.
Miaka 23.
Bado swala la majeraha la umri haliwezi kuwa.
Wa 2000 kama mtoto wa 2000.
Yes, lakini inakuwa inamrudisha nyuma, unaweza ukasema hivyo. Kwenye karia yake mchezaji kuwa anakumbana na majeraha kama hivi, anamweka kwenye wakati mgumu kiasi gani, hususan kwenye kuelekea kwenye nyakati ambazo Simba atamhitaji kweli kweli kucheza michuano ya kombe la shirikisho.
Unamhitaji. Adui mkubwa wa wachezaji ni majeraha, na hii inapelekea wakati mwingine kuporomosha viwango ama kiwango cha mchezaji. Na kwa muda mfupi ndani ya Simba tumeona Mutale amekuwa mwathirika wa majeraha. Hii ni mara ya pili kama sina kumbukumbu mbaya.
Yeah.
Yes, majeraha amepata akiwa national team, maana yake hata kuwa sehemu ya kikosi ambacho kitatumikia michezo miwili ya kufuzu AFCON.
Yes.
Lakini sababu mojawapo ambayo pengine inaweza kaa ni issue ambayo inapelekea majeraha, kuna mazingira ambayo wakati mwingine inawezekana mchezaji akawa hayupo fit, hajapona vizuri, alafu akarudi
Okay, sawa.
kwenye mazoezi na kujumuika na timu. Inatokeaga. Hii inaweza kaenda kupelekea yule mchezaji kutomuona tena kwa muda, endapo itatokea lile lile eneo tena likapata shida, kwa sababu unakuwa unacheza lakini kuna eneo ukiligusa unaweza kukumbana na hizo changamoto. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sijajua, lakini naamini kwa kiwango fulani ama kiwango kikubwa kwa sasa hivi timu zetu hizi zina utaratibu mzuri wa kuwaangalia wachezaji. Kwa hiyo kama tatizo litakuwa ni lile lile ambalo lilikuwa la kwanza, maana yake tunaweza tukaja kusema kwamba pengine alikuwa haja recover vizuri kwenye yale matibabu ya mwanzo, lakini akaweza kurudi uwanjani na kwa bahati mbaya tena ikawa hiyo changamoto. Matokeo au matukio ya namna hii sometimes pia huwa yanatokana wakati mwingine kutokana na uhitaji wa mchezaji kwenye timu. Unajua kuna wakati kuna wachezaji wanacheza wakiwa na maumivu. Kwa hiyo wakati mwingine ule usugu wa lile eneo ambalo linaumia mara nyingi huwa linakuwa linaathirika endapo linakuja kutokea changamoto ndogo ambayo mtu anaweza akaguswa tu.
Yeah.
Mwaka 2005 wakati Selemani Matola Velon anatoka Simba kwenda Afrika Kusini, SuperSport United, alicheza msimu mmoja tu. Lakini alipofika yani hakuweza kucheza kwa muda kwa sababu walivyompima waligundua kwamba yani ana shida nyingi ambazo zilikuwa zinapelekewa na usugu wa yale maeneo ambayo alikuwa anaumia, lakini yani namna alivyokuwa anatibiwa haikuwa level ya juu.
Watu wanapoza tu, tatizo haliishi.
Kwa hiyo watu wanapooza maumivu alafu anatwanga tena. Kwa hiyo ilimchukua muda, na ndio sababu iliyomuondoa pia South Africa, kwamba muda mwaka mmoja wakaona kabisa hawezi kwenda tena kucheza kule kutokana na yale mazingira ya kupata majeraha. Kwa hiyo wakati mwingine pia hii inatokea kutokana na mazingira yetu, lakini kwa sasa hivi tulipo naona hatupaswi kuishi huko. Yaani wachezaji nadhani wanaweza wakatibiwa vizuri, lakini kuna issue nyingine ambayo uligusia, age fixing,
Masuala ya kudanganya umri hapo Mutale yani sio kama tunamzungumzia Mutale peke yake.
kudanganya umri wakati mwingine. Hapa sasa naongelea general kwa ujumla, simuongelei Mutale, naongelea age fixing. Wakati mwingine ni moja ya sababu ambayo unaweza ukaona matokeo ya mchezaji kuumia mara kwa mara, yani kurejea, yani unaumia unaumia unaumia. Wakati mwingine huwa ni sababu ni ya kudanganya umri. Ilishatokea mchezaji nadhani Obafemi Martins, Taribo West, kuna kesi zao ambazo ukizifuatilia unaona namna ambavyo mchezaji anasema ana miaka 25 anatibiwa kulingana na umri, kwa sababu issue ambayo ina detect umri ni mifupa.
Yes.
Tukipima mifupa yako tunajua, lakini tunaweza kukutibu kwa dozi ya mtu wa miaka 23, kumbe wewe tayari una 34.
Yes.
Kwa hiyo tayari kuna shida ambayo inaweza ikatokea. Hii ndio issue ambayo Obafemi Martins aligomaga kupima Vipimo kwa sababu alikuwa anaumia sana, lakini wakataka kumpima mradi wajue kwa nini. Lakini alipogoma baadaye akaja kugundulia kwamba alikuwa amezidi, yani umri alikuwa ameushusha, lakini kiuhalisia alikuwa ni mkubwa.
Jidanganya.
Kwa hiyo ile dawa aliyokuwa anatumia ilikuwa sio dozi sahihi, na
Maisha kaka.
Kwa hiyo
kiuhalisia huwa inaathiri sana, kwa sababu ni ngumu kupona katika lile daraja ambalo unafanyaje, unastahili.
unastahili. Sawa, yani kwa lugha nyepesi kwamba unataka ule mtu mzima unaambiwa ni vijiko viwili kwa sababu wamesema ni miaka 19 unapewa kijiko kimoja.
Alafu na dawa za watoto zote zinakuwa tamu.
Sio zote.
Zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.